Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amesema watu wawili wamefariki dunia kwa ugonjwa wa corona na kufanya idadi ya waliokufa kwa ugonjwa huo nchini kufikia watatu. Amesema maambukizi ya ugonjwa huo nchini kwa sasa yamefikia 32 baada ya wagonjwa wengine 7 kuongezeka leo, wakiwamo wawili kutoka Zanzibar. Waliofariki dunia ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam aliyotolewa taarifa Aprili 8 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57. Amesema wagonjwa hao watano, wanne ni wanaume wenye umri kati ya miaka 41 hadi 68 na mwanamke mmoja mwenye miaka 35. Ameongeza vifo vimefikia vitatu tangu ugonjwa huo uliporipotiwa nchini. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo kama wanavyopatiwa taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali.
Subscribe Mwananchi Digital.